Maandalizi ya tuzo za BET yamekamilika kwa 100%. Kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni vinu vianze kunuka. Nimekuletea hapa uchambuzi nikiwa na ndugu zangu watatu. Kwanza kabisa, hebu tazama maneno ya Diamond Platnumz kwanza kuelekea sherehe hizo za utolewaji wa tuzo hizo kubwa kabisa duniani. Naongelea tuzo za BET. Watu na nchecheto kweli kweli.
I feel so blessed, so proud, like honored to represent my Swahili people. Like, it's blessing, my brother. It's BET. You know what I mean? Yes. Shout out to BET Africa. Shout out to BET International. We out here. Working things out. Holla.
Hatimaye ile siku ambayo watu wengi naweza kusema wapenzi wa burudani duniani kote walikuwa wanasubiria kwa hamu, siku ya utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani, tuzo za BET imewadia. Tulianza kuhesabu miezi, tukahesabu mwezi, tukahesabu wiki, tukahesabu siku. Right now yamebaki masaa machache tu tukajue mbivu na mbichi ni zipi. Vinu vinakwenda kunuka na vinaenda kunukia huko Los Angeles nchini Marekani, California, na venue itakuwa ni the Microsoft Theater. Siko mwenyewe jamani, kabla sijaongea mengi naomba niwatambulishe pia wenzangu. Siko mwenyewe leo, kidogo ni surprise. Niko na ndugu yangu Kide hapa kutoka, wasalimie kidogo waje.
Ebana, Kide the best kutoka Mwendo Kasi TV. Nimeungana na my brother hapa, mimi namuitaga mzee wa fact, anakuambiaga numbers don't lie. Leo kuna numbers au vipi? Get yourself ready.
Yeah, bana, na nafikiri kama Kide amejitambulisha hapa, uko na JS kutoka Bongo Touch. Of course kikubwa ni kusikiliza kwa makini na kutizama ili kuweza kupata update ambazo zinaweza kutokea hapo baadaye.
As I told you, sitakuwa mwenyewe humu ndani. Umewasikiliza vizuri watu ambao nitakuwa nao kusukuma ili gurudumu kuelekea utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za BET. Watu kutoka East Africa na Afrika Mashariki na Kati tunawakilishwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, na si mwingine ni Diamond Platnumz. Na kutoka Afrika yupo Wizkid pamoja na Burna Boy. Watu wengi kutoka East Africa tunamwombea mema Diamond Platnumz aweze kuja na tuzo hiyo nyumbani. Lakini how about hawa wasanii wengine? Kwanza kabisa kabla tujaendelea au hatujaenda mbali sana, naomba ndugu yangu JS hapa niambie mtazamo wake. Tukiachilia mbali ushabiki na vitu vingine kama hivyo, wewe unahisi msanii gani? Maana hapa tunaangalia wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2020. Wasanii waliofanya vizuri kati ya hawa ambao Diamond Platnumz anashindanishwa nao, akiwemo Wizkid, Burna Boy, Aya Nakamura na wengineo. Unahisi nani anastahili kuchukua mzigo huu wa BET? Kabla sijaongea mimi pia atakuja kuongea hapa.
Wenyewe wanakwambia kwamba siku zote tuzo zinaenda kwa yule ambaye ni msanii mzuri, na wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Burna Boy na Diamond Platnumz. Sijui ni kwa nini wanamsahau mtu kama Wizkid, mmoja kati ya msanii ambaye I say ana unyama mwingi sana, lakini sitaki kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu nimepewa niongee kuhusiana na prediction yangu kuhusiana na nachokiona, ni nani ambaye anaweza akachukua huu mzigo. Of course siendi mbali sana, as you know bana, mimi natoka huku East Africa, nitabaki kwa Diamond Platnumz ili kuendelea kujenga kile ambacho tunatamani kukiona hapa Tanzania kinatokea.
Ndugu yangu JS hapa anasema kwamba anaamini Diamond Platnumz nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava anarudi na mzigo huu nyumbani hapa. Sijui mambo yatakuwaje kuwaje akishachukua, ila vinu lazima vinuke. Nataka pia ndugu yangu Kide, kabla tujaenda mbali sana, hebu nawe pia utuambie, waambie watu wanakusikiliza muda huu na kutazama, unahisi msanii gani kati ya hawa ambao wanashindania kipengele cha Best International Act? Vipengele hivyo vingine sisi kidogo vinatuhusu, lakini hiki ni muhimu zaidi. Watu wananchecheto kweli kweli. So tuambie, unahisi msanii gani anastahili, tukiachilia mbali ushabiki, anastahili kuchukua tuzo hiyo katika hicho kipengele?
Na najaribu kuipitia na nilikuwa natamani kuipitia historia ya tuzo za BET. Nahisi katika historia ya tuzo za BET sidhani kama kuna mwaka ambao umekuwa na mwamko kama mwaka huu. Na unaelewa nikishasema hivyo ni kwamba kuna Mtanzania mmoja kati ya nchi ambayo si watu wengi sana, lakini nafikiri Nigeria wanatuzidi kuwa namba za juu kwenye watu wanaotumia mitandao kwa sababu ya namba yao kuwa kubwa. Ila Watanzania tunatumia sana mitandao, na hii inanipa hope kubwa sana kwamba hii tuzo bana, ukiniambia ni Bashiri nane ambayo inaenda kwake, kama ni kwa nguvu tu ya mtandao, basi Diamond Platnumz tunampa nafasi kubwa sana. Japo ningependa kusikia maoni yenu pia wote wawili kuhusiana na mapokezi. Watu wamekuwa wanaanza kulinganisha mapokezi, mapokezi aliyopata Burna Boy na mtu aliyempokea, lakini pia mapokezi ya Diamond na Rolls Royce yake.
Sasa hapa naomba niongee kama mchambuzi pia wa mambo haya ya muziki. Mapokezi hayamati. Wewe kisa umepokelewa na Diddy haimaanishi kwamba utashinda hii tuzo ya BET. Kwa maoni yangu mimi, mi pia ni music industry expert kama ulikuwa ufahamu, inabidi ulijue hilo. Kwa maoni yangu mimi, kwa mwaka 2020 nikijaribu kuangalia kama hii tuzo asipopewa Diamond Platnumz, at least Diamond ana deserve kushinda. Ndugu zangu, kufanya vizuri sio lazima utoe mangoma mengi yasiyokuwa na maana. Diamond aliachia ngoma kama mbili tu hivi nadhani, mwaka 2020, JJ pamoja na Wa, zote zimefanya vizuri, lakini nataka kuambia tu kwamba balaa la JJ huko international ni balaa. Mimi kuna movie moja nilikuwa naitazama ya watu kutoka Nigeria, nikashangaa JJ inapigwa, najiuliza namna gani vipi, kumbe inafanya vizuri sana huko. Na nimekuwa nikiongea na ndugu zangu wengi kutoka Marekani wapi, wananiambia JJ inachezwa mpaka na wazungu. So mwamba hadi kuwekwa humu inamaanisha kwamba mizigo yake imefanya vizuri sana huko kimataifa. Sio hapa nani Da au Iringa au Mwanza, imefanya vizuri wapi kimataifa. Naomba nisiongee sana. Hosti wa tuzo hizo tayari amekwisha jiandaa, atakuwa ni mwanamama mwigizaji maarufu kabisa kutoka nchini Marekani, anaitwa Taraji P Henson. Amejiandaa haswa kuanza kukaribisha wale wageni pamoja na kuita wale wasomaji wa washindi. Ni kitu ambacho nakisubiria kwa hamu hapa, ni mtu atakayepewa dhamana au jukumu la kumsoma mshindi kwenye kipengele hiki cha Best International Act. Nasubiria tu kauli moja isemwe kwamba and the winner of BET Award for Best International Act is Diamond Platnumz, au isemwe kwamba BET Award for Best International Act goes to Diamond Platnumz. Watu ni woyo.
Makofi yatakuwa mengi sana, and of course kama nilivyokuambia kwamba mimi tuzo yangu ninampa Diamond Platnumz, lakini tusiende mbali sana. Of course tunatoka hapa nchini Tanzania, lakini kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuhusiana na tuzo ambazo Diamond Platnumz kuchaguliwa kwenye hiko kipengele. Watu wengi sana wamezungumza jinsi ambavyo wamekuwa wakijaribu kutoa maoni yao kuhusiana na yeye kuchukua tuzo na vitu kama hivyo, kwa sababu tuko hapa kukufanyia uchambuzi wa kile ambacho kinaenda kutokea hapo baadaye. Mimi nataka kufahamu tu kwa wale ambao wamejitokeza kumsapoti kuonyesha kwamba leo Diamond Platnumz kumpa tumaini kwa kile ambacho anaenda kukiwania, lakini pia tumeona setup ya sehemu ambayo Diamond Platnumz atasimama pale, atakuwepo pale kwa ajili ya kuisubiria tuzo. Nataka kidogo nipate baadhi ya watu ambao mastaa wakubwa kutokea East Africa nchini Tanzania pia ambao wameonyesha kumsupport Diamond Platnumz.
Huyo ni JS kutoka Bongo Touch. Kid atakuja kutusomea. Watu wengi sana, mwamko umekuwa mkubwa hasa hasa kuelekea utolewaji wa tuzo hizi. Mwanzoni kabisa wakati nominations zinatoka, watu waliposti sana, na nimeshuhudia leo watu wameposti sana, hata wengine nilikuwa sijawatarajia kabisa. Kid atakuja kutusomea watu ambao wanamtakia heri, maana sasa hivi it's all about all the best, sio tena kupiga kura wala vitu vingine. Diamond nadhani umeona mahali ambapo ameandaliwa kwa ajili ya kukaa. Atakaa hapo ambapo unapaona, lakini atakuwa jirani kabisa na Lato. Sijui kama mnamfahamu Lato nyie. Lato ni mwana hip hop kutokea huko nchini Marekani. Nimeona kwenye posti moja ya Zuchu, Zuchu anamwambia, anamtonya Diamond kwamba nisaidie, fanya chochote. So huenda anataka kolabo kwa Lato all the way kutoka nchini Marekani. Sasa Kidebu, njoo hapa utusomee posti ya celebrity mmoja baada ya mwingine, tuone mawazo yao yakoje. Wale ambao wanamtakia mema Diamond, hatutaki wale ambao sio wazalendo, wale baadaye tutadili nao. Tuko jamani, hey, it's all about BET, na kitu ambacho kimetuwekea hapa ni kumwombea mema Diamond Platnumz aweze kunyanyua huu mzigo. Kide,
E bana, nadhani katika miaka ambayo neno uzalendo limetajwa zaidi katika historia ya nchi ya Tanzania inaweza ikawa ni mwaka 2021. Neno uzalendo limetumika sana na ndio kitu ambacho kinaendelea mitandaoni. Moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa zaidi mitandaoni ni mwanadada Mange Kimambi, ambaye huyu mmoja kati ya watu ambao ameandika ujumbe mrefu kabisa kumtakia heri Diamond Platnumz kuelekea ugawaji ama masaa machache ya ugawaji wa tuzo za BET kwa mwaka 2021. Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika, "We wish you all the best baba." Akaendelea kwa kusema kwamba ushinde usishinde, you are still the best in our eyes. Mambo ya kinchi aside, you deserve to win this award. Burna Boy's album wasn't even all that, ila wenzetu wana majina makubwa, otherwise kwa entertainment uliotupa this last year you deserve to win this. Akaendelea kwa kusema kwamba rudi home ubadilike, anza kuwa humble, you are overdoing it these days, au vipi eh? Anasema kwamba stop being selfish, hutaki msanii yeyote mwingine afanikiwe unless you are making money from the AKA, they have to be signed by you. Lakini pia anasema yani ni kwamba you don't want anyone else to eat unless they sitting at your table, that's evil. Umeona hapa anaweza kumkanya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na alikisema siku za nyuma pia, lakini anadai kwamba ruhusu na wengine wapate spotlight, hakuna utakachopungukiwa kama na wasanii wengine wakiwa wakubwa kama wewe. Just do you stop worrying about destroying other artists in your own country. Tumia nafasi kusaidia na sisi tuwe na artists wakubwa wengi kama wa Nigeria, sio kutumia nafasi yako kuhakikisha kwamba ni wewe tu ndo uwe mkubwa. Hapa nafikia namkanya na kumpa lile somo ambalo amelirudia mara kadhaa. Anaendelea kusema kwamba we love you, ila badilika bana. Kingine cha msingi nachotaka kukushauri ni kuhusu hii reality show mpya. The reality show will hurt you and not help you. Reality shows are for D-list stars. Huku kwetu waimbaji walioishiwa ndo wako kwenye reality show. The reality show will help Zari but it will hurt you, your career badly. Mwana anasema kwamba she's doing your stardom for her own benefit. She has turned you into her side chick. Zari needs this how to be relevant, but you don't need it because you are already relevant. That show will be the worst decision you ever made in your career. All the show won't last, so that already will lower your status kwamba you are a reality show failure. Walk away for the reality show. Najua hutosikiliza, but one day watu watakwambia we told you so. It's a real bad idea. Good luck tomorrow. Hii ilikuwa ni masaa 17 yaliyopita akimtakia heri kuelekea masaa machache ya ugawaji wa tuzo za BET kwa mwaka 2021. So hayo ni maneno ya Mange Kimambi. What's your take? Na JS.
Nafikiri kwamba hatupasi kuzungumzia sana kile ambacho amekiandika kwa undani zaidi, kwa sababu Mange Kimambi mara nyingi huwa ana content kubwa sana. Kikubwa hapa ni ile kauli tu ya kwamba oh, what we need it is your best, au sio bana? Kwamba tunahitaji, tunamtakia heri ili aweze kupata kile ambacho watu wengi wanakitamani. Mwingine ambaye ameweza kuposti kuhusiana na kumtakia heri ya kile ambacho kinaenda kutokea masaa machache.
Oh yes, sasa Diamond Platnumz ana baraka zote bana, na tayari mama yake mzazi Mama Dangote pia ni moja kati ya watu ambao wameshatoa blessings ama baraka kwa mwanaye, ama ameshamwashia ile taa ya kijani kwamba hii tuzo inarudi nyumbani. So Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram pia, ambaye ni mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, yeye ameweza kuposti picha ya mwanaye na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba mimi mama yako naamini mimi mama yako na imani kubwa sana kwako Nasibu, unarudi na tuzo nyumbani Tanzania, ndo kitu kikubwa tunachokuombea. Ya Arab, Mungu akusimamie urudi na ushindi nyumbani, Nasib kichwa. Akamaliza kwa kumtag @DiamondPlatnumz. So hiyo ni baraka pia. Mimi nadhani taa ya kijani kwa Diamond ishawaka, so ni yetu mwenyewe kuweza kwenda kuchukua tuzo na kuirudisha nyumbani. Lakini Zuchu, mmoja kati ya wasanii ambao wameshikwa mkono na sasa hivi wako kwenye spotlight, wapo kwenye mainstream na wanafanya vizuri ndani ya muda mfupi, pia ameweza kumwish bosi wake all the best na kuweza kuandika kwamba akamtaga Diamond Platnumz na akasema kwamba big boss, brother, mentor, my role model. Ukweli ni kwamba wewe ni mshindi tayari, uliposogea wewe wengi tunatamani hata robo au theluthi. Umepata heshima na unazidi kutuheshimisha mashabiki zako, umeitoa kimasomaso sanaa. You are a hero to some of us. Hivyo basi kwenye hii siku ya leo, maombi yangu yawe naye, ujue na kujiamini kwamba taifa leo linakusupport, and if maybe you doubt yourself, just know you are our award. Wewe ndo tuzo yetu. May Allah bless you and make you even stronger for yourself and us in general. Akaandika and I saw you sitting next to Lato 777, ambayo ni akaunti ya yule mdada ambaye alimzungumzia bwana Middle Simba, akasema kindly say hi.
Alimaanisha ambacho alikuwa anakisema.
Huenda tutegemee kuna collab inaweza kuja hapo.
Yeah.
Zuchu anaomba collab kijanja. Apart from Zuchu, Zuchu amemtakia heri pia bosi wake. Tuambie msanii gani mwingine au celebrity gani mwingine ambaye amemtakia all the best Diamond Platnumz?
Sawa sawa. Bosi kubwa ambaye kiukweli kabisa huyu ni moja kati ya mababa wa muziki, mababa wa tasnia ya muziki mpaka habari Tanzania, Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, amerepost ile post ya Gerson Msigwa. Hawa ni watu wa kutokea Ikulu pale au vipi, ambapo yeye ameweza kuitumia post hii kuweza kurepost huku akimtakia heri, ambayo imeandikwa hivi: hujawahi kutuangusha Watanzania, leo tena unatuheshimisha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu asimame na wewe na asimame na Watanzania. Tuzo ya BET ije nyumbani, kila la heri. Diamond Platnumz akamaliza na hashtag ya BET Awards.
Of course huyo ni Joseph Kusaga. Tunafahamu issue ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho nimependa hapa ni baada ya kuona pia hata viongozi mbalimbali ambao hawahusiani kabisa na tasnia ya muziki na vitu kama hivyo, tunaelewa changamoto iliyopo. Nakumbuka kipindi ambacho Simba wanagombania kombe, nilikuwa ni kombe la Simba ambapo walikuwa wanashiriki klabu bingwa. Tumeona support ilikuwa ndogo sana. Tuliona pia bungeni waliweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala, lakini ninachokiona hapa pia bungeni waliweza kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuchaguliwa kuwa nominated kwenye hizi tuzo. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo serikali pia imeweza kuona kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Mwendelezo wa wasanii walioweza kumpa shavu Diamond Platnumz la mwisho mwisho kabisa kumtakia heri kuelekea usiku wa masaa machache tu ya ugawaji wa tuzo za BET ni pamoja na Shetta ambaye ni moja kati ya washikaji wa karibu sana. Tukisema Shetta wameshirikiana kwenye ngoma kibao na wamekuwa watu wa karibu kwa muda mrefu. Sawa, Shetta kupitia Instagram account yake amesema kwamba najua ulipotoka, najua ulivyohangaika na unavyoendelea kuhangaika. Zote ni juhudi zako binafsi mpaka umefika hapo. All the best Lion, akaandika go get him au vipi, akamtag at Diamond Platnumz. Nadhani hili lilikuwa chapisho la Shetta. Lakini wakati wa kupita pita katika machapisho haya ya kumtakia heri Diamond Platnumz, moja kati ya machapisho ambayo amenigusa sana na ni ujumbe mzito, nitahitaji maoni ya JS kuhusiana na hili pia, ni chapisho la baba wa muziki pia wa Diamond Platnumz, moja kati ya mameneja ambao wametoka naye from the scratch, umeona wamekuja kumshika mkono, japokuwa kuna nenda rudi maneno mengi, lakini still wamesimama naye na amekuwa ni mtu ambaye ukifanya naye hata interviews huwa ni mtu wa black and white, yuko go straight sana kwenye maoni yake ama unapokuwa anajibu maswali kuhusiana na yeye na kumanage muziki wa Diamond Platnumz. Mkubwa Fella au vipi, mheshimiwa diwani bana, ujumbe wake kama mzito sana, naomba ni unukuu. Huu ni ujumbe ambao uliposti siku ya jana kupitia Instagram account yake. Nachojua mimi, hakuna ushindani bila ushindi, ila kuingia au kupangwa kwenye ushindani peke yake ni jambo lingine kubwa, haswa kwenye kutafuta heshima. Sasa wewe kalia upande wa chuki, unajua sisi tunafahamu chuki huanzia kwenye mafanikio. Kama Diamond Platnumz angefeli kwenye muziki, baadhi yenu mngejifanya viongozi wale hamna kitu, akimaanisha wao. Sasa kijana bado Mwenyezi Mungu anamshikia, baadhi mnamchukia, mnaandamana akose tuzo. Sasa basi, mnao waona wanafaa, waambieni wajitahidi leo BET wawaingize, ili mradi nchi yetu ipate barozi. Msiwe kama nyoka anamgonga mtu alafu amfanyi kitu chochote. Haya wadau, wema kwa taifa letu, akaweka hashtag ya Tanzania, akamtag Diamond Platnumz, akatag Simba, Dangote kaishatinga maandishi matatu USA, mengine tumwachie Mungu. Wadau na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamaliza na hashtag ya Tanzania, akimaliza na bendera ya Tanzania. Umeelewa ujumbe wa Fella?
Kazi iendelee. Of course tunafahamu kwamba kwenye neno lake la chuki kuna mambo mengi sana ambayo huenda tunatamani kuyazungumza hapa. Kama muda unaturuhusu, acha tubonge kidogo. Tunafahamu kwamba mmoja kati ya wasemaji ambaye amekuwa ni msemaji mkubwa sana kupitia usemaji wake wa Instagram, amekuwa akimpinga sana Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuweza kuichukua hiyo tuzo, na amekuwa akionyesha waziwazi kabisa kwamba hataki na hataki kusikia. Na nakumbuka wakati napitia pitia kwenye mitandao huko ya kijamii, nimeweza kuona kwamba ameamua kusema kabisa kwamba yuko radhi kabisa hata gari lake liweze kuchoma moto ikiwa Diamond Platnumz ataweza kuchukua tuzo. Huenda huo ni uzalendo kwa upande wake yeye, lakini kwa Watanzania wengi ambao wana akili timamu huenda pia watakuwa wanaelewa. Hatufahamu Sababu ni nini, ni kwa nini pia anampigia kampeni Burna Boy, hatujaelewa haswa. Lakini kwa caption hiyo ambayo ameiandika Mkubwa Fella imeonyesha wazi amewatarget wengi ambao wamekuwa hawathamini kile ambacho Diamond Platnumz anakiwania na anaenda kukifuatilia mpaka saa hii.
Kuhusu Mwijaku, I don't think kama kuna umuhimu sana wa kumwongelea, cause yeye ni maoni yake, alafu sidhani kama yuko sahihi. Alafu Mwijaku ni mtu ambaye ni shabiki kama walivyo mashabiki wengine ambao unajua mtu akishakuwa shabiki anashabikia kitu hata kama sio sahihi. Mwanzoni kabisa alianza kupiga kampeni ya kumpigia kura Burna Boy, lakini alikuwa hajui utaratibu wa kupiga kura ukoje. Unaweza kuona tu kidogo masuala haya ni kama yamempiga chenga hivi. Na ukijaribu kuangalia kwa mwaka 2020 msanii alifanya vizuri. Mimi nimewambia at least Wizkid amejitahidi sana, ila Diamond amejitahidi pia. So Diamond ana deserve kushinda kwa namna yeyote ile. Narudia tena, kwa namna yoyote ile. Tusubirie tuone mambo yatakuwaje. Tusubirie tuone matokeo yatakuwaje. Muda si mrefu vinu vinakwenda kunuka. Kingine usichokifahamu inabidi ujue tu kwamba Diamond Platnumz hii ni mara ya tatu sasa kuwa nominated kwenye tuzo hizi kubwa kabisa za BET. Alishawahi kuwa nominated mwaka 2014, mwaka 2016 pia akawa nominated, na yeye huwa anakuwa nominated kwenye hiki kipengele cha Best International Act mwaka 2014 as well as mwaka 2016, na sasa hivi mwaka 2021 wenyewe wazee wa Esdom nasema 2021. Wasanii ambao walishawahi kushinda tuzo hizi kutoka hapa East Africa ni Rayvanny, alishinda kwenye kipengele cha International Viewers Choice, lakini pia Eddy Kenzo all the way kutoka UG Uganda na pia alishinda kwenye hiki kipengele cha International Viewers Choice. So unaweza kuona Diamond yeye anaenda kushinda kwenye kipengele kikubwa kabisa International Viewers Choice. Jamani, kama msanii wa kimataifa anayechipukia. Unajua hizi tuzo ni za Marekani, ni za Wamarekani. So msanii yeyote ambaye anatokea nje ya Marekani wao wanamtem kama ni international artist. Sijui umenipata? So Rayvanny alishinda kwenye kipengele cha msanii wa kimataifa anayechipukia. Sio, unanielewa? Yeye akishinda atashinda kama msanii bora wa kimataifa, sio anayechipukia, best international act. Sijui umenielewa? So tumwombee heri Diamond Platnumz aweze kuchukua tuzo hizi. Mwaka 2016 aliingia, kama unavyoona hizi ni picha ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye ile red carpet. Alipendeza kweli kweli, alitaradad. Nadhani watu wengi wanasubiria kuona usiku wa leo, jioni ya leo atavaaje, atatokelezea kwa namna gani?
Sawa, hapo hapo mimi na swali. Kabla ya kufika huko, Mido, mimi naomba nipate swali moja. Umetuambia ameingia nominated mara tatu. Why mwaka huu imekuwa na mwamko mkubwa? Nadhani ni kwa nini?
Mwaka 2014 nadhani mimi ndo nilikuwa na smartphone, lakini wengine walikuwa hawana. Yaani katika watu 100 unaweza kukuta mmoja alikuwa na smartphone, so wengine walikuwa hawana. Wale wahenga wenzangu kwenye haya mambo nadhani ndio tutakuwa tunafahamu. So mwamko haukuwa mkubwa sana kwa sababu watu wengi kwenye haya masuala ya kimitandao walikuwa hawana mwamko. Lakini right now ni 2021 bro, huwezi kulinganisha 2021 na 2014 au 2016, vitu saba tofauti kabisa. So mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu watu wengi pia wamekuwa na mwamko kwenye haya mambo ya kimitandao. Kwa kufunga funga jamani, tusichoshane. Tunasubiria tuone nani atatangazwa kama mshindi wa tuzo za BET kwa mwaka huu 2021. Sidhani kama kuna mengi ya kuzungumza. Tunasubiria sasa tuone mambo yatakuwaje. Wewe pia, as you know, maoni yako ni muhimu sana kwetu. Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Wewe unaonaje? Nani anastahili kushinda? Maoni yako ni yapi? Andika chochote hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini sio tusi. Ulikuwa na mimi, majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDD, nilikuwa behind the MIC, lakini sikuwa peke yangu. Nilikuwa na Kide Odhe kutoka Mwendokasi TV, lakini pia JS kutoka Bongo Touch. Bye bye till the next time.